Kwa majina naitwa Elina Yohana Mpanda. Tunashukuru sana kwa ajili ya miradi ya maji. Zamani kama mimi mwenyewe tulikuwa tunapata shida kweli, miaka ya 80 80 hiyo tulipata shida ya maji, lakini sasa hivi kweli tunamshukuru Mungu pamoja na mashirika haya. Zamani tulikuwa tunanunua maji dumu moja shilingi 1500, halafu hela haipatikaniki, halafu maji yalikuwa yanatoka mbali, tulikuwa tunachota Kongwa, wilaya ya Kongwa au huko mlima huo wa Chizizi. Lakini kwa mara hii ndugu zangu tunashukuru vibaya sana. Hiyo miaka hiyo ya 80 80 hiyo tulikuwa tunaoga kwa wiki mara moja. Halafu mama akipika ugali tonge la kwanza ndo tunanawa. Tunanawa tonge la kwanza, basi mnakunguta mnaanza kula ugali. Ndio maisha tuliyoyaona kama mimi mwenyewe hapa. Lakini siku hizi maji tunashukuru sana mradi huu uliokuja. Nyumba nyingi sana zilizojengwa, kwa mfano hizi hapa zimejengwa juzi juzi tu hapa kwa ajili ya mradi wa nini? Mradi wa maji. Tunasema asanteni sana wasimamizi wa miradi ya maji.
Tunachimba hichi kisima kwa lengo kwamba maji haya yaweze kuwafikia wananchi. Na hapa mnakumbuka wananchi mlikuwa mnapata shida sana kufuata maji mbali kwa sababu ya ukame. Ndio maana ofisi ya Makamu wa Rais iliridhia kutoa fedha ambao mradi wenu ninyi kwa ujumla wenu, mradi huu tunatekeleza katika halmashauri takribani zipatazo 5. Kule Kishapu tunatengeneza Mvomero, tunatengeneza Simanjiro na tunatengeneza hapa Mpwapwa, lakini kule Unguja Kaskazini A. Lengo kubwa ni kwamba kufanya miradi mbalimbali itawasaidia wananchi katika kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Ndio maana siku ile nilipokuja hapa nilimwambia mkandarasi, kama ukishindwa hii kazi tuambie, tumpe mtu mwingine, kwa sababu wananchi hao wanapata shida. Na hii ni kazi kubwa inayofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kuwasaidia wananchi wake. Piga makofi tafadhali. Ndio maana nikasema kabla mwaka haujaisha lazima tuje kumalizana kabisa hapa. Ng'ambi oye! Nimekuja kuangalia kama maji yanafika, kama kisima kimekamilika. Leo hii nimejiridhisha. Mbunge amesema, diwani amesema, na ninyi wananchi mmesema, lakini ofisi ya mkurugenzi imesema kwamba mradi umekamilika kwa viwango na ninashuhudia wote ninapata maji. Binafsi nikiwa kama waziri mwenye dhamana katika ofisi hii inayotoa fedha kwa ajili ya kushughulikia miradi hii, nimeridhika na nimefurahi sana kwa mradi huu. Hongereni sana wanang'ambi. Jukumu kubwa la wananchi, jambo la kwanza, kutunza miundombinu hii. Ndugu zangu, naomba niombe, mnakumbuka shida mliokuwa mnapata mwanzo. Mama ulisema miaka ya nyuma ni kwamba mtu hapa anakaa wiki nzima anaoga mara moja. Na kuoga kwenyewe mimi naamini huwezi ukaoga ndoo nzima, inawezekana makopo mawili tu unaoga hayo hayo, kwa sababu maji ni shida. Leo hii maji tumeyapata hapa. Nimeambiwa hata makazi ya watu sasa yanasogea kwa sababu maji yapo hapa karibu. Kwa hiyo ndugu zangu, hongereni sana. Sasa tutunze miundombinu hii kwa nguvu zote.
Mpendwa mfanyabiashara, epuka wasiwasi na mawazo kuhusu biashara yako wakati huu wa mwisho wa mwaka. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA inakukumbusha kuwasilisha return, kulipa kodi yako kwa wakati pamoja na madeni ya kodi unayodaiwa kabla au mnamo tarehe 31 Disemba 2022 ili usherehekee sikukuu yako kwa furaha na amani. Tafadhali, ukiuza toa risiti. Ukinunua dai risiti yenye thamani sawa sawa na kiasi cha pesa uliolipa. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA tunasema Merry Christmas and Happy New Year.